Konde Boy ni msanii pekee ambaye hategemei kuandika wimbo kwenye daftari au kufanyia mazoezi mwaka mzima.
Ndio.
Na hii albamu ambayo inakuja atakuja kuiachia hivi karibuni ya ameitengeneza au kuandaa nyimbo zote ambazo zipo kwenye albamu ndani ya siku 5 tu.
Kuna mambo mengi sana ambayo mlikuwa mnajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea pale Konde Gang. E bana, leo tumeamua tumuite kaka wa Harmonize, tuongee mawili matatu. E bana, kaka inakuwaje?
Bwana fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Harakati zinaendaje?
Mdogo mdogo.
Ehe, mtaani kuna semaje huko?
Ya mtaani kama sasa hivi ni kitu ambacho mtaani kina trend au kina kipo ambacho kinatembea hasa katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Unaona kabisa wasanii wawili ambao ni top class wa Tanzania.
Ndio.
Tunaongelea Harmonize ambaye ameachia kionjo cha wimbo wake ambao upo katika albamu yake unaenda kwa jina la 31 ambao upo vizuri sana sasa hivi una trend kuliko msanii wote ambaye ameachia kionjo chake kingine unachokifahamu wewe.
Ndio. Kwa unatuambia kwamba mziki wa Harmonize sasa hivi unaongea.
Ya unaongea na kuongea kwa wimbo au nyimbo za msanii za Harmonize sio Tanzania tu, ni duniani kote.
Ndio.
Kwa sababu ikumbuke kwamba kuna wasanii ambao nyimbo zao wakishatoa zinasikika hapa hapa Tanzania, yani hapa Bongo, lakini utofauti wa Harmonize mdogo wangu ni nyimbo zinatembea katika mipaka ya Tanzania, na maanisha Marekani, Nigeria na East Africa mzima kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Kuna album hapa inakuja. Hiyo ni album ambayo imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na Harmonize alitaka kuitoa kuna kipindi fulani hivi lakini akailisha. Kwa upande wenu kama management unaweza kuzungumziaje hiyo?
Jambo la kwanza hapo katika kusitisha, kwa sababu sasa hivi unakumbuka kwamba sasa hivi ana kazi za kiserikali au kazi za kichama ambazo unaona kila alipo mama na huwezi kumwacha mdogo wangu Harmonize yuko pembeni. Kwa hiyo hilo swala nikasema ngoja sasa hivi nishughulikie masuala ya mama, masuala ya album ni ambayo yapo na yatakuja kufanyika tu kwa muda ambao utakao upo sahihi. Na ndio maana ukaona akasitisha, lakini naamini hizi kazi za mama au kazi za chama zinaenda ukingoni na siku sio nyingi ataachia albamu yake official kabisa na Watanzania watafurahi.
Ndio. Bana, nasikia kuna mawe mle ndani.
Bahati mzuri mimi naongea kama brother, nimesikiliza nyimbo zote ambazo zipo katika hiyo album.
Ndio.
Hizo nyimbo haijawahi kutokea. Ikumbuke Harmonize ni msanii pekee ambaye anaingia studio haendi na makaratasi wala peni mkononi, akili kichwani.
Ndio.
Sababu fikiria kwamba hichi ni kipaji ambacho cha kuzaliwa nacho, sio cha kutengeneza, sio cha kwenda sehemu kufanya mazoezi, hapana. Yaani akiamka anasema leo naingia studio kutoa mawe, na anakuwa mawe kweli kweli. Na ndio maana nakwambia katika hiyo album ya Harmonize nimesikiliza ngoma zake zote zote kuanzia moja mpaka mwisho. I say haijawahi kutokea duniani.
Kuna mawe ndani.
Mawe kweli kweli, na mawe ambayo hajawahi kutokea.
Ndio.
Na hiki ninachokiongea sio kwamba ni uongo. Wewe angalia tu katika nyimbo ambazo ameachia vionjo. Tunaongelea na Friend Zone ambayo ameachia juzi mpaka leo. Kaangalia namba zake mtandaoni zinasema vipi kuliko upande wa pili ambako kule kidogo inakuwa changamoto.
Ndio.
Yeah.
Harmonize amekuwa msanii ambaye anatoa album. Yaani tukiongelea wasanii ambao wenye album nyingi hapa Tanzania ni Harmonize. Wewe kama kaka wa Harmonize, unaona mafanikio kama hayo makubwa ya Harmonize, unaweza kusemaje hapo?
Naweza kusema kitu kimoja kwamba unajua msanii unapokuwa msanii hapa Tanzania sio kwamba tusikike hapa Tanzania.
Ndio.
Hasa sasa hivi mziki unaenda kimataifa. Na ndo ndoto kubwa ya mdogo wangu Harmonize hapo mbeleni aweze kutoa collab na wasanii wa nje ya nchi na sio Afrika. Sana sana malengo yake ni kwa Marekani.
Kuna siri gani hapo Konde Gang? Maana tunaona album zinakuwa on fire sana.
Na ndio maana nikasema kitu kimoja kwamba Harmonize yeye hashiki karatasi wala hashiki peni kwa kuchukulia mazoezi kwamba nyimbo naiandika leo nafanya mazoezi mwezi mzima, mwaka mzima mpaka unakuja kuachia ngoma.
Ndio.
Ni tofauti kabisa na kwa Harmonize. Ndio maana unaona kabisa kwamba siri pekee ambayo anayo Harmonize mdogo wangu ni kwamba kila ngoma anayotoa inakuwa kali kwa sababu anaimba uhalisia kwanza wa maisha ya Mtanzania au maisha tunayoishi duniani. Kwenye mapenzi yumo, ukisema ongelea maisha halisia ambayo tunaishi binadamu imo, na ndio maana unakuta yeye katika nyimbo zake huwezi kukuta anamchamba mtu hata siku moja.
Ndio.
Lakini tumeona kuna baadhi ya nyimbo mara mwimbie X akafanya hivi si nini.
Nimesema hivi, na ndio maana Harmonize kuona anaandika nyimbo kuhusu mapenzi. Yaani kwamba anaweka kabisa kwamba hapa na target ex wangu ni mchana hivi. Basi hata wewe ambaye uliachwa na ex wako utasikiza, utasema yes, hapa Konde Boy ametisha, hapa ameua.
Ni kitu gani ambacho kinamtofautisha Harmonize na wasanii wengine?
Kitu pekee Harmonize ambacho kinamtofautisha na msanii mwingine yoyote. Cha kwanza ujue Harmonize ana focus kazi, ana focus yeye kwanza kuhakikisha kwamba mimi ninapotoa nyimbo kwamba naangalia kwamba kwa muda huu kwamba watu tupo katika engo gani ya maisha yetu hasa Tanzania au duniani kote. Hakurupuki akasema kwamba leo nikamwimbie vijembe mtu fulani. Unaona kabisa kuna wasanii hapa hapa Tanzania waimba Bongo Flava kwenye nyimbo zao zinatoka uhalisia, inakuwa kama ni taarabu. Ndio tofauti ya Harmonize na wasanii wengine. Yeah.
Tukiangalia ile quality ya albums ambazo wanazitoa, maana tupo tunazungumzia album, tukiangalia zile albums zinakuwa na aina fulani ya mziki, zinakuwa na mziki wake unakuwa ni wa awamu. Tuliona kuna album kama Afro East, tuliona mle nyimbo zilikuwa za kitofauti za aina nyingine sana. Harmonize anakuja tofauti tofauti. Hivyo vitu ambavyo vinamweka utofauti na wasanii wengine, Harmonize vinakuwa vinakuja au kuna watu pia huwa wanamsaidia kuviunda hivyo vitu au kuvitengeneza hivyo vitu?
Tuweze kusema kitu katika hilo swali lako ndugu mwandishi kwamba Harmonize cha kwanza ikumbuka anajiita jeshi, jeshi la mtu mmoja. Kwa maana hahitaji usaidizi wowote katika pale anapoandika nyimbo zake.
Ndio.
Kwamba labda nataka mtu fulani anisaidie, nani anisaidie katika kuimba nyimbo yangu au kutunga nyimbo yangu kwamba ili iweze kuwa hiti. Hapana. Yaani kwamba ni kitu ambacho kinamjia mwenyewe akilini kwamba leo niamke na hii, niingie studio nikatoe ngoma fulani. Na ndio maana kuna utofauti mkubwa sana kwamba kuna wasanii wengine hapa hapa Tanzania kwamba nyimbo zao ili atoe nyimbo unakuta vikundi kibao, na ndio maana kuta nyimbo moja inachukua hata miaka miwili mpaka atoe nyimbo msanii. Tofauti na Harmonize. Ni ndio maana Harmonize katika albamu zake zote, yani kila albamu akiachia inakuwa hiti kuliko hata ile aliyoachia mwanzo. Na ndio maana nikasema hii ya safari hii 31 utasema kwamba hii ni zaidi ya zile ambazo amewahi kuziachia.
Kwa hiyo umesema kwamba kuna baadhi ya wasanii wakiwa wanatengeneza nyimbo wanakuwa kikundi. Labda hivyo vitu umeviona ni kina nani hao?
Kama mfuatiliaji mzuri wa msanii kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa nyimbo za Bongo Flava hapa Tanzania, na wasanii wetu ambao tunaishi nao ambao wasanii top kabisa, high class wa Tanzania, wale ambao level za kati, level za chini, hiki nachokiongea naamini utakiona kabisa.
ndio,
Haina haja nimtaje nani na nani na nani. Yaani kama una mfuatiliaji mzuri wa wasanii wa Bongo Flava, utaona kabisa hichi nachokiongea
hapa. Nataka kuniambia vikundi vya WCB vinakuwa yani hawana yani msanii anakuwa hawezi kujitegemea mwenyewe mpaka ategemee mawazo.
Sijasema WCB, labda kama hichi nachokizungumza unahisi labda nao wamo.
Kwa sababu ndio vikilipu hivyo ndio vinatembea vinawaonyesha hao watu, na kuna baadhi ya nyimbo fulani zikitoka wanaonekana wao ndio wanaonekana wapo wamesaidia kwenye kutoa hizo nyimbo.
Ndio maana nikasema kwamba kuna wasanii wengi, wasanii wa Bongo Flava wengi, walio wengi, yani hawatoi nyimbo mpaka kutokea na usaidizi fulani.
ndio,
Kuna msanii hapa katikati nyimbo zake zilitrend sana sana sana, lakini kumbe kulikuwa na msaada wa watu nyuma yake. Na hao hao ambao tena na wao wanasema kwamba tulimsaidia fulani, na wao pia watoe nyimbo mpaka wapate msaada, wasaidiwe. Na ndio maana nikasema kwamba hiyo ndio inaonyesha utofauti wa Harmonize Mjeshi na wasanii wengine wanaojua wa Bongo Flava.
Kwa nataka kutuambia Harmonize ndio maana anaitwa jeshi, jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Usaidizi wake Harmonize anaopata ni studio, kwamba producer ni rekodi ngoma yangu iende hewani, sio kwamba nitungie mashairi. Hapana. Yes.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Harmonize yani muda mwingine haandiki kabisa, na flow tu dakika 2 ngoma ishakamilika tayari.
Sio muda mwingine, katika maisha yake yote unayomjua wewe Konde Boy tangia ameanza kuimba muziki mpaka leo hii hajawahi kukaa na daftari wala peni mkononi kwamba niandike nyimbo. Nyimbo zake zote hajawahi na haitakuja kutokea. Yes.
Yeah. Mbona unatuambia kitu cha ajabu sana? Kwa sababu tunaona msanii mpaka aje atoe ngoma, yani anakuwa ametumia muda mrefu sana, lakini wewe unatuambia Harmonize muda mwingine ndani dakika 2 kashatunga wimbo tayari.
Konde Boy ni msanii pekee.
Kwa nataka kutuambia kwamba album hii inaweza kuwa imetengenezwa ndani ya nusu saa.
Nikwambie kitu kimoja. Konde Boy ni msanii pekee ambaye hategemei kuandika wimbo kwenye daftari au kufanyia mazoezi mwaka mzima.
Ndio.
Na hii albamu ambayo inakuja atakuja kuiachia hivi karibuni ya ameitengeneza au kuandaa nyimbo zote ambazo zipo kwenye albamu ndani ya siku 5 tu.